Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zinagonga dawati letu la habari sasa hivi ni kwamba mbunge ama mwakilishi wa wanawake wa UDA kutoka kaunti ya Kirinyaga ameweza kujeruhiwa vibaya na wakazi hatimaye na kuweza kukimbizwa hospitalini haraka. Mwakilishi wa wanawake wa Kirinyaga Njeri Maina ameweza kujeruhiwa siku ya Jumanne baada ya machafuko kukumba mkutano wake katika mji wa Kerugoya. Mbunge huyo wa UDA wa wanawake ameweza kujeruhiwa kichwani baada ya kundi la vijana waliokuwa na ghasia kuvamia mkutano wake. Akizungumza na wanahabari, mbunge huyo mwanamke amesema ameshambuliwa na watu wanaowafahamu kwa kuripotiwa kutetea haki za watu wa Kirinyaga kupata maji. Aliapa hatakubali kusalitiwa na wapotoshaji wake. "Nilikuwa nikiandamana na sehemu ya wanawake nje ya mji kabla hatujavamiwa na kundi la vijana wakorofi. Nimejeruhiwa lakini sitalegeza kamba katika kutetea uasi. Watu wa Kirinyaga lazima waweze kutetewa. Nitawatetea watu wa Kirinyaga kupata maji. Sitatoka hapa na wajua wote walionivamia," aliweza kuambia vyombo vya habari. Kulingana na ripoti, mbunge huyo wa awamu ya kwanza anaendelea kupata matibabu na nafuu katika hospitali ya Kerugoya baada ya kujeruhiwa wakati wa mzozo huo. Nikirejelea taarifa fupi kutoka Citizen TV Kenya, Kirinyaga Women Rep Njeri Maina injured as chaos rocks her meeting in Kerugoya town. Mtazamaji, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.